Mtazamaji wa AYO TV, tuko na msanii Malaika, mmoja wa wasanii ambao na wenyewe wameingia kwenye lile kundi la wasanii la Mama Ongea na Mwanao. Malaika, mambo mzima?
Poa, mzima.
Kwanza hii ni mara ya kwanza mwaka ule 2015 ukuwepo kwenye ile kundi au ulikuwepo?
Nilikuwepo, lakini zaidi nilikuwa upande wa mheshimiwa mgombea rais.
Kwa mama. Vipi so far kuzunguka kwenye makampeni?
To be honest ni experience nzuri, lakini pia ni kwangu mimi ni experience, lakini pia ni moja ya wajibu ambao mimi nahisi kwamba ninatakiwa kufanya kama Mtanzania. Kama Mtanzania na kama msanii ambaye pia ninaona kwamba kunahitajika maendeleo, obviously nina ule uhuru wa kuamua kumchagua mtu ambaye mimi nampenda.
Ulikuwa kimya kwenye muziki na umerudi na wimbo na ukaingia kwenye siasa, na kwenye kampeni. Uoni tena itakufanya watu wasi concentrate na ule mziki wako wa kuanza kuangalia kwenye upande wa hizi kampeni unazofanya?
Hapana, kwa sababu mimi naamini mtu akikupenda anakupenda kwa sababu ya kitu fulani, na kitu ambacho anafanya kingine pembeni sidhani kama kinaweza kuingilia ama kuharibu, kwa sababu ni kama vile ambavyo unakuwa na mashabiki. Ukiwa na shabiki, shabiki yako atazidi kuwa shabiki yako tu. Ni kama leo unasema kwamba shabiki wa Chidi Benz si bado ni shabiki wa Chidi Benz. Haimaanishi kwamba hayupo kwenye sanaa basi aweze kuwa ni shabiki yake. Yeah.
Feedback ya leo ngoma yako ikoje mtaani?
To be honest, namshukuru Mungu sana. Imepokelewa vizuri. Ukiangalia kwa muda ambao nimekaa kimya mpaka sasa hivi na jinsi ambavyo imepokelewa, ni kitu kikubwa sana kwangu na kimenifundisha vitu vingi, kwa sababu naamini kuna wasanii wengi wamekaa kimya kwa muda mrefu, lakini ujio wao unawezekana ukawa umerudi usifanane pia na wa kwangu. Hiyo haimaanishi kwamba mimi ni msanii bora sana kuliko wasanii wengine, bali namshukuru Mungu kwa hapa ambapo nimefika. Na pia huwa nazingatia sana kufanya kazi nzuri ili kuweza kutimiza kile kitu ambacho watu wanahitaji kutoka kwangu.
Wengi walihisi utakuwa unalea ama umeolewa ama unakaribia kuolewa, ndio maana ulikuwa kimya, wengine kuacha mziki. Vipi kwenye kuoa, kwenye kuolewa I mean, na kulea vipi?
Mimi sijaolewa na wala sina mtoto. Nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa nahitaji likizo ya mimi mwenyewe kujitengeneza kurudi kwa upya. Mwanzoni nilikuwa najisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu wa kuweza kunipush kwa nyuma yangu, kwa sababu ninaamini kwa kutembea peke yangu nashindwa kufika haraka. Na vitu ambavyo nilikuwa najaribu kufanya ni kutengeneza timu nzuri niweze kurudi, niweze kudeliver kitu kizuri kwao. Na hicho ndio kitu ambacho kwa kinanikalisha kimya, lakini sikukaa kimya moja kwa moja. Niliona kwamba ipo sababu ya kuweza kurudisha shukrani kwenye jamii na kujiingiza kwenye vitu vya kijamii kama vile kutembelea kwenye mashule, kuongea na watoto wa kike, na hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa kipindi chote ambacho sikuwa sijatoa kazi.
Na wengine wakawa wanakuona nje. Ulikuwa sio wanakuona, ulikuwa unaonekana nje ya nchi sana. Kule vipi? Kuna ndugu, kuna ni wewe unaishi tena maisha yako kule ama vipi?
Kule pia nilichukuliwa na watu wa Sickle Cell ambao ya kule. Kikubwa kabisa tulikuwa tunafanya mafunzo, lakini pia ilikuwa ni muda wangu pia kama wa kupumzika. Yeah.
Utarudi tena
Of course, lazima nitarudi.
lini?
Sijajua kwa yeah, sasa hivi nime concentrate na kazi kwanza ya
Baada ya uchaguzi.
Okay, speaking about maisha ya kawaida ambayo pia anaishi Malaika, story ambayo pia ninayo behind kwamba Malaika ni moja kati ya wasanii ambao wanaishi maisha mazuri sana.
muziki.
Sasa siamini kwamba ni mziki tu unakufanya uishi maisha hayo. Naomba kusikia kutoka kwako. Kuna mtu ambaye anakuback up kwenye maisha ambayo unaishi na anasikia unaishi kwenye mjengo mzito sana.
Of course mi pia ni mfanyabiashara, nina saluni yangu ambayo ipo Kigamboni, nina duka ambalo nauza tiles. Hizo ni vitu ambavyo pia vinanipa kipato. Na kuacha hayo pia, of course mimi nipo kwenye mahusiano, na kama nipo kwenye mahusiano maana yake kuna mtu pia ambaye yuko nyuma yangu ananisupport. Yeah.
Nani baby huyo?
Naomba kwanza tuzungumzie Baila. Wewe Baila hujaisikia?
Nisikia.
Baila ya moto sana. By the way, ni ngoma ambayo pia sasa hivi inafanya vizuri mtaani.
Yes. Ndio.
Tuambie kuhusiana na project ambazo zinakuja very soon, kuhusiana na project ambazo zinakuja baada ya Baila.
Sasa hivi tunaanza kupisha uchaguzi upite, na baada ya hapo tutaendelea na kazi zingine.
Sawa, kushukuru Malaika.
Shukrani.